Today Sunday is many people pass, but as you are here, you need to thank God and to say your name, you need to be glorified. Say amen.
Amen.
Basi bila kukawia, kwa sababu mtaniwia radhi, niliwaza siku ya leo hakutakuwa makazi, kwa sababu kwa wenzetu wa wanakwaya ndio wapatia congé na directement ile congé yao walisha enjoy. Inatakiwa sasa na sisi tufanye kazi ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Basi tutaenda kuangalia katika kitabu cha Yohana chapitre 13 verset 1 mpaka ku 18. Najua ndakuwa mrefu, nilizani kama wa Kiingereza atasoma, lakini najua naweza kamata muda, ila acha tu achie wa Kiswahili asome, ila twende polepole na tuone Mungu atasema nini. Kichwa cha neno kinasema Yesu anawaosha mitume wake miguu. Ndo kichwa cha neno. Ukianza pale ku Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza hadi 38 utasikia namna gani Yesu anafanya huduma. Msomaji anaweza kusoma, ila ndakuomba uwe polepole. Karibu na Mungu akubariki.
Nasoma kitabu cha Yohana 13 mstari wa kwanza hadi 18.
Ndiyo. 38
Hadi 30.
Na mnane.
Oh. Haleluya.
Amen.
Nasoma polepole kama mtumishi anavyosema. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu huku akijua ya kuwa saa yake imefika,
Ndiyo. Eti kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu, sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ambayo watu wala Wakristu wanakuwa wanapokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu kwa kufanya ukumbusho. Ndipo Yesu mwenyewe alijua siku yake inaenda timia.
Atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba.
Ndiyo.
Naye akiwa amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Aliwapenda upeo hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti.
Ndiyo. Yes.
Tatu, Yesu huku akijua ya kuwa Baba amemupa vyote mikononi mwake, naye kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Ndiyo. Eti Yesu alijua kwamba baba yake alimpatia milki zote hapa duniani. Wakati Yesu alikuja hapa duniani, alikuja na misio moja tu, kuja kuokoa ulimwengu. Na wakati siku yake ilipotimia, na akajua ya kwamba kuna mtu ambaye atamtoa, yule aliyemtoa Yesu ni ndugu yake ya Yesu. Kwa sababu gani? Walikula naye fasi moja, walitembea kwa pamoja, vile vile kila kitu walifanya kwa pamoja. Yaani adui ya mtu ni Mwako ni yule wa pembeni yako. Ndipo Yesu akasema, haya yote niliyajua kwa sababu nimetumiwa na Baba yangu kujafanya huduma hapa duniani.
4.
Ndio.
Aliondoka chakulani akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni.
Yes.
Kisha akatia maji katika bakuli na akaanza kuwaosha wanafunzi miguu
Ndio. Unasikia, ndo kichwa cha neno kinasema, wakati Yesu alijifunga kitambaa kiunoni, akakamata kwingine mshwaa, akaanza kuwapanguza mitume wake, eti akiwaosha miguu. Ndipo utasikia Petro akamwambia, mimi sistahili kuoshewa na wewe, mimi ndiyo nastahili kukuosha wewe. Endelea msomaji.
na kuifuta kwa kile kitambaa
Ndiyo,
alichojifunga.
ndiyo,
Akamfikia Simoni Petro.
yes.
Petro akamwambia, Bwana, wewe waniosha miguu mimi? Yesu akamjibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndiyo, yes.
Petro akamwambia, wewe hutaniosha miguu kamwe.
Yeah.
Yesu akamwambia, nisipokuosha huna